Maneno ya kusingizia, hawawezi tulia. Kanisa, ukitaka upone kiroho na kimwili, tulia mahali pamoja, kwa Mungu moja, imani moja, tumaini moja. Tulia hapo, Mungu akuhudumie. Wacha kuwa na miungu mingine. Ati hao watu wanafananishwa na bahari ambayo inazaa maji yake hutoa matope. Ndio unaona kanisa tunakemea fitina, kuna mwingine anainuka, maana ni bahari iliyochafuka. Wanayotumainia miungu ya kigeni hawawezi tulia, hawawezi tulia. So ndio tuweze kupona, lazima tuweke tumaini kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako, mwambie usikuwe maji ambayo inazaa matope. Mwambie kwa ujasiri, mwambie kwa ujasiri, usiogope. Mwambie usikuwe bahari inayozaa matope. Haleluya! Usikuwe bahari inayozaa nini? Matope. Fitina kichini chini, hata kazini wenzako anakuvumilia. Alafu naanza kusema mimi huonyeshwa, mimi ni nabii, mimi huonyeshwa, mimi ni nabii. Ukienda tu wa mama tu tunatembea na paika kwa njia. Ukikauliza anasema nimeokoka, hata mimi huonyeshwa. Hata shetani anaonyeshanga watu vipi? Shetani huleta watu maono. Shetani huleta watu ndoto. Shetani pia utabiri. Shetani pia yeye anahubiri. Acha kututisha tisha na unatembea uchi na paika kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Supige makofi, sema mimi ni mbegu ya Yesu. Sema mimi ni mbegu ya Yesu. Sema mimi ni mbegu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wao ni manabii, bahari iliyochafuka, bahari iliyochafuka inazaa matope, inazaa nini? Wacha nikwambie mpendwa, hapa duniani, sema hapa duniani.
Hapa duniani.
Ehe, onyesha, sema hapa duniani.
Hapa duniani.
Chochote upandacho, kiwe kibaya, kiwe kizuri, utakivuna.
Chochote upandacho, Utakivuna.
Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokipanda utafanya nini? Utakivuna tena kwa wakati wake. Hakuna kupitwa na wakati, kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. 21. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana Mungu wangu. Bwana Mungu. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Amani hawezi pata. Amani hawezi pata kama umetumainia miungu za kigeni, kama unaharibu vitu za wengine, kama unaharibia mwingine kazi, kama unaharibu ndoa ya wengine, kama unakalisha wengine vikao, kama unatenda maovu, kama unaongea yasiyofaa, kazi yako hawezi fungua neno uwafundishe watu. Kazi yako ni kukaa, yani amani hawezi pata, hawezi pata. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi ona mwingine, kile tukikutana ni ya fulani, akimalizana fulani ni fulani, akimalizana fulani ni fulani. Nikamwambia, na uangalie maisha yako, fitina vimefanya umekonda, si uangalie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia yako, kapasiti yako ya kiroho ujiongezee. So Biblia imesema hakuna amani, wabaya hawatapata nini?
Amani. Tuko pamoja? Wabaya hawatapata nini? Na hakuna amani kwa wabaya. So Biblia inamaanisha tuweke tumaini kwa Mungu. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tuweke tumaini kwa nani? Kwa Mungu. Imejirudia katika Isaya 48 48:22 imejirudia, hapana amani kwa wabaya. So tumaini lako litoe kule, lete kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Turudishe tumaini kwa nani? Kwa Mungu. So Israeli na Yuda walikosa amani, maana walikuwa wametenda Mungu dhambi, wameabudu miungu za kigeni, wameitolea sadaka, wamechinja watoto wao, wametoa miungu na mali zao kwa shetani. So amani hawakuwa nayo, hawakuwa na amani. Tusome Yeremia 17 mstari wa 5. Amani hii walikosa kwa sababu gani? Walikosa sababu gani? Sababu ndio hii. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga chake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa yule anayemtumainia mwanadamu, yule ameweka tumaini kwa mwanadamu, yule amefanya mwanadamu kwa kinga yake, yule amefanya kila chochote kwa kinga, yaani yeye amefanya mwanadamu, yeye ndiye kinga yake, ameacha kuweka tumaini kwa Mungu. Biblia imesema na alaaniwe. Kwa nini Mungu akaachilia laana? Kwa sababu Mungu hakupenda wanadamu waabudu kitu kingine, wala mwanadamu, wala mnyama, wala ndege, wala chote kilicho duniani. Alitaka watu wamwabudu yeye peke yake. Alikuwa anataka wanadamu wamwabudu, lakini wanadamu wakawa vigeugeu, wanakeuka kila wakati. Leo wamwabudu Mungu, kesho wakeuke. Leo wamwabudu Mungu, kesho wakeuke. Leo wamuishie, kesho wakeuke. Hawa sio watu wa kuaminika. Ndiyo maana akaachilia laana, akasema alaaniwe anayemtumainia mwanadamu. Wacha kuweka tumaini kwa wanadamu, wacha kuweka tumaini kwa wanadamu, usiweke tumaini. Laana utaleta kwa kizazi chako ni kubwa. Ndio maana siku moja nilikuwa na watch TV, naona pasta mwingine, kila mtu akija anaambia watu mabaya ya mapasta wengine, alafu anasema mimi ndio pasta tu Nairobi, mimi ndio pasta. Nami Roho akanifundisha, ukitaka kujua pasta wa kweli haelekezi watu kwake, anaelekeza watu kwa Mungu. Sema kwa Mungu. Anaelekeza watu watubu dhambi na waweke tumaini kwa Mungu. Tuko pamoja? Aweke tumaini kwa nani? Kwake Mungu, sio kwa pasta. Ndiyo, sikatai pasta waheshimiwe, pasta walindwe, pasta walishwe, pasta watembee, waheshimu, wape heshima, wape pa mafuta ni wao, lakini wanakuelekeza wapi? Wanakuelekeza wapi? Niliwahi itwa kwenda kuombea mama mwingine ng'ambo hii usiku sana, nikaenda nikakuta mama ni mgonjwa, ako hali mbaya, lakini hospitali wamepima hakuna ugonjwa, hakuna ugonjwa, haipatikani, na mama anaumwa.
Wakati mwenzake alimwambia kuna pasta moja ni yeye ataweza kutoa hizi roho. Wakati nilienda nikianza maombi, mama alianza kuongea lugha, akaongea lugha kama dakika 5. Roho akaniambia hizi lugha ya Mungu, haya ni mashetani, anza kemea, toa haya mashetani. Wakati nilikemea